Anatubia mara 100 kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi ambao hatuijui nafasi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye nafasi yake anaifahamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa akitubia kwa siku kusema astaghfirullah mi'ata marra, mara 100. Sasa ikiwa Mtume amefanya, basi na sisi ni wajibu zaidi kufanya, kwa sababu tunakosea sana, na kuna wakati tunakosea kwa kufahamu na kuna wakati tunakosea kwa kutokufahamu. Kwa hiyo tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tuhitimishe Ramadhani yetu kwa kutubu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ziko sharti ambazo wametokea wanawachuoni za tauba. Vipi nitatubu? Yani kwamba tunavyoambiwa tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi tunaweza, au sharti zipi ambazo tunatakiwa tuzifuate katika tauba? Anatuambia ashartu alawwal an takuna khalisatan lillah. Sharti la kwanza, toba yako unatakiwa uielekeze moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe na ikhlas ndani yake, yani uyaache mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, pasi na kuogopa aibu kwa watu. Pengine naweza nikasema natubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa sifanye ibada ya sala, sasa nataka kuingia msikitini. Hii tauba yako ifanye khalisatan lillah, muangalie ambaye unamuelekezea toba yako, isije ukawa unasema kwamba nikiingia sijui fulani atasemaje, ama ukaogopa kwamba fulani atanicheka eti baada ya miaka mingi ndo naingia msikitini leo. La, tauba yako ielekeze moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani huyo unayemhofia hana msaada na wewe wa chochote. Yeye atazikwa katika kaburi lake na wewe utazikwa katika kaburi lako. Yeye atawajibika kwa kuyajibu maswali yake na wewe utawajibika kuulizwa maswali yako. Kwa hiyo sharti la kwanza, toba yako ielekeze moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikae ukawa unamhofia kiumbe eti akiniona itakuwaje, ama atanicheka, ama wale rafiki zangu tuliokuwa wote katika jambo baya watanichukulia vipi. La, ielekeze toba yako kwa kumwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kuangalia viumbe wengine. Nako ni talaban lithawabi, kwa kuyataka malipo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khawfan min iqabi, lakini pia na kuziogopa adhabu zake. Tazama adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia inna batsha rabbika la shadid, hakika ya kuadhibu kwa Mola wako ni kukali. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeanzisha mambo, lakini pia ndiyo anayeyarejesha mambo ambayo yaliyotoka. Wa huwa al-ghafuru al-wadud, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwingi wa kusamehe, tena wadud, anasamehe kwa mapenzi. Dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid. Kwa hiyo tunaacha kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatubia kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena mukhlisina, ibada zao zote wanazifanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawazifanyi kwa ajili ya kumwogopa yoyote. Kama ataacha baya ataliacha, si kwa ajili ya kumwogopa yoyote.